Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Farahmatu rabbina ala man qala lamautu alfi abidin qaimina bil-layli saimina bin-nahari ahwanu inda Allah min mauti alimin alimin bihalalillahi wa harami. Mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu Chief Qadhi Sheikh Ali Ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama na mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Hamis bin Said bin Khalfan, Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, baba yetu mlezi wetu Sheikh Ahmad ibn Khamis ibn Khalfan ibn Said ibn Khalfan, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, mwenyekiti sasa wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi ibn Musa Salim, baraka yetu mzee wetu Sharif Badawi, nikimuona kaka yangu pia kule kwa mbali Sheikh Mahmud Sameja na wazee wote kwa ujumla, tukiongozwa na mwenyeji wa wilaya hii Sheikh Zailai Ibn Sheikh Hassan Bakari Mkoyogore. Kipekee ni mtaji swahibu wangu Sheikh Ali Muhammad Wambwera. Mniwie radhi isikaribie kuwa albadiri, lakini ni vyema kuwataja viongozi wetu na wazee wetu, ndiyo baraka yetu. Mara nyingi hupenda kusema isokongwe haivushi kwa lugha za wakwe zangu wa Pemba. Wakati mwingine huwa tunafanikiwa kwa kuwaheshimu, kuwathamini na kuwataja wazee tu inatosha kuwa tawassul. Na ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu alimpa ishara hiyo kwamba maisha wazee zamani zake Mtume Muhammad na kazi ni yake, lakini alimpa kitu ambacho kwa jicho la haraka haraka huoni zaidi ya kumwambia heshimu waliokutangulia. Wadhkur fil kitabi Maryam, sakaja wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi, wakatajwa muda si wao. Kwa nini watajwe? Isokongwe haivushi, baraka kwa wazee kwanza. Niwashukuru kwa kunipendekeza mwana Ihya Bubu. Niseme mara nyingi hupenda kusema mimi ni mwana Ihya Bubu kwa sababu katika wanafunzi wakubwa Sheikh Hamis, Sheikh Hamid Masudi Jongo, mwalimu wangu, shekhe wangu, mlezi wangu, Sheikh Taha Suleiman Bane, mwalimu wangu, mzee wangu. Kwa hiyo sina ujanja, na bahati nzuri kama ndiyo sanadi itakuwa sanadu muttasil. Muharram Sheikh Taha Suleiman, Sheikh Hamis, Muharram Sheikh Hamid Masudi Jongo, Sheikh Hamis. Unitoi hata kwa kunibambikia. Lakini niwaambie wanafunzi wenzangu, wajukuu wenzangu wa Sheikh Hamisi, kila mmoja ana mtazamo wake, lakini mtazamo wangu mimi, hauli hii na mfano wa hauli kama hii, kwa mtazamo wangu, silazimishi na wengine, ni kwa ajili ya kuja kumsoma shekhe na wala si vingine.
Neno mwana wa chuoni si neno la kujibeba mtu binafsi, na wala si neno la kuliokoteza barabarani. Sheikh Suleiman Imrani Kilemiri, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, alikuwa na lugha yake apenda kusema, asojua hawezi kumjua anayejua. Ni vema basi kama ni mwana wa chuoni asemwe na wanawachuoni, uambiwe na wanawachuoni yule ni mwana wa chuoni. Wa ila tutabaki kuwa walimu walimu tu, kwa lugha za kwetu mawasters. Basi sisi ni mawasters kwa wanawachuoni mpaka tutajwe na wanawachuoni na dalili kuwa labda kesho kesho kutwa bado, vinginevyo tutapambana pambana tu. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asad. Sheikh Hamis ibn Said bin Khalfan katajwa na wanawachuoni kwamba yule ni mwanawachuoni. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuishi ndani ya nafahati zake bwana mkubwa huyo. Lakini katika jumla ya vitu ambavyo nilikuwa naviona mara nyingi alizokwenda katika mikusanyiko ya watu Sheikh Hamis, basi ni chache alizovaa koti kulikoni asizovaa. Zile chache zile ndio alivaa koti. Lakini mara nyingi Sheikh Hamis bin Said bin Khalfani si mara chache, bali mara zote hana anachofanya zaidi ya kuhudhuria na kusikiliza. Wazee wetu, walimu zetu akina Sheikh Ali, akina Sheikh Jongo, mlezi wetu Sheikh Ahmad, wanaweza wakatusaidia ni lini Sheikh Hamisi alipata kuparurana na mtu kwa sababu ya nafasi fulani. Ni mtu ambaye hana tofauti na habari ya inna, yeye anasubiri kukaa mwisho, ijapokuwa alistahiki kuwa mwanzo wa mwanzo. Hili ndiyo kubwa sisi talabatul ilmi tujifundishe kwa mzee huyu, na hasa tunapokuja katika hauli yake. Mwana wa chuoni anapotajwa yule ni mwana wa chuoni, tafsiri yake tunatakiwa tumtazame katika nukta mbili. Tumtazame kama mwanadamu aliishi vipi na wanadamu, tumtazame kama mwana wa chuoni aliishi vipi kiwa wanachuoni, maisha yake kama mwanadamu yalikuwaje na maisha yake kama mwana wa chuoni yalikuwaje. Sheikh Hamis alitoa kile alichotunukiwa na Allah katika ilmu. Sheikh Hamis alitoa kile alichotunukiwa na Allah katika mali. Wewe ukijaliwa, tunasoma sasa, tukifikia level hiyo tutatoa. Sheikh Hamis alielewa vizuri nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya kwanza shahada mbili, nguzo ya pili ni sala, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wataalamu wa sheria wapo wanajua kanuni ya sheria inasema walilwasaili ahkamul maqasidi, huwezi kutoa zaka kama hujaitafuta mali. Kwa kuwa kutoa zaka ni wajibu, tafsiri yake kutafuta mali ni wajibu, kwa sababu wasila wa kutoa zaka ni kuitafuta mali hata ukawa nayo. Hii habari ya kukaakaa tu inshallah Mungu ataleta, tujamuenzi shekhe, pagumu kidogo, lakini univumilie. Lazima tutafute fedha kama shekhe. Nanyi ni mashuhuda tokea kaka yangu jirani yangu mstaafu Sheikh Abdallah Haruna wa nyumba, tunaishi wote pale mtaani kwa kaka yake mzee Mwishe Mukaddam, akitoa vyake mfukoni akiwapa hawa kaka yangu Sheikh Ramadhani wa Katundu shuhuda, hicho alichokitoa ndio uwezo wake, wala usihesabu ni ngapi, wala si kazi yako. Pesa ikitoka kwa shekhe inatoka na vitu vingi, usiangalie ile 7,000 kama 7,000, iangalie imetoka kwa nani. Ndio kwenye somo la msingi, aliyetoa nani?
Sasa niwaamshe vijana wenzangu, talabatul ilmi, tunatakiwa tukatoe tulichopewa na shekhe, kila mtu alichopata, na ilmu nayo ni riziki. Wala usinung'unike kwamba wewe umeishia safina ndio riziki yako uliotunukiwa na Allah. Mwingine kafika mukaddima, mwingine umda, mwingine minhaji, mwingine ndo kafika sijui na hulwadhihi ya tatu. Kila mmoja uliyepata, shukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilmu ni tunu, wala haipatikani kwa maguvu. Twendeni tukatoe. Lakini jambo la pili, twendeni tukamuenzi shekhe, tutafute riziki. Mara nyingi hupenda kusema haya magomvi ya kugombania misikiti, tafsiri yake mtu hana la kufanya. Ukiwa unalo la kufanya, huwezi kufikiria kwenda kugombea msikiti, utawekwa, na ukiwekwa utakaa, na ukitoka huchanganyikiwi. Wala usichanganyikiwe ukatafuta albadili, kwa nini wamenitoa msikitini Sheikh Ali Nalinga? Mbona ukusoma albadili hata uwekwe hapa? Umejikuta umewekwa, basi hata ukitoka mshukuru Mwenyezi Mungu. Ajaban li amri almu'min wa ita'i zaka, kutoa zaka, tuanze kutafuta. Naamini haitakuwa shida. Adha inayotukumba na fedheha zinazotukumba walimu wa madrasa,
Walimu wa kallavalla, sababu yake hatujishughulishi kutafuta riziki, tunaonekana ni watu wa vikosi vya mizinga tu, tunaifedhehesha ilmu,
Mswalieni Mtume.
tunaifedhehesha ilmu. Na kuombeni tupambane, tushikane, tuelezane na tuelekezane michongo. Bwana, pita hapa utapata, pita hapa utapata. Tuelekezane michongo, tuache roho mbaya, tuache kuishi kwa nongwa nongwa. Nimalize nikae chini, taniwia radhi, lakini nalindwa na wazee wangu, walimu wangu, shekhe yangu kidini na Shekhe Jongo, nikikosea watarekebisha wao. Nimalize maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal. La mautu alfi abidin qaimina billayli saimina binnahari ahwanu inda Allah min mauti alimin alimin bihalali llahi wa harami. Kwa hakika kikitokea kifo cha mpigo, wachapa ibada 1000 wamekufa kwa wakati mmoja. Wachapa ibada yenyewe sio wa miayusho, ni wale ambao usiku kucha hupenda kukesha kwa ibada na mchana hupenda kufunga. Hao wakafa kifo chao 1000 kwa wakati mmoja, mbele ya Mungu kifo chao si lolote, si chochote kulikoni kifo cha msomi mmoja, msomi ambaye anajua halali za Allah na haramu zake. Akaongeza lingine akasema, inna hajata al-insan min ma'rifati dinihi min halalihi wa haramihi ashaddu min hajatihi ila at-ta'ami wa sharab. Hakika dhiki aliyokuwa nayo mtu, zama hizo anazungumza Imamu Ahmad bin Hanbal, dhiki aliyokuwa nayo mtu ya kutafuta kula yake na kunywa yake, dhiki hii ni ndogo sana mbele ya dhiki ya kujua dini yake, yepi halali yepi haramu. Vijana wenzangu, tusitosheke kusoma, madumta hayyan, pambana, jiongeze, uje kuwa msaada katika jamii ya Kiislamu. Usitosheke ukajiona tayari ukajisifia. Huo ni mtihani, huo ni mtihani, huo ni mtihani. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.